Safari ya Yanga ligi ya mabingwa barani Afrika imeishia hatua robo fainali kwa msimu huu wa 2023 2024 kwa kuondoshwa na Mamelodi katika hatua ya mikwaju ya penalti, lakini Yanga wasingefika katika hatua hiyo. Goli la Aziz Ki limezua mjadala kwa kukataliwa katika mitandao ya kijamii, lakini Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amemchana mwamuzi aliyochezesha mchezo huo na kutoa ujumbe mzito kwa Yanga. Yeye ameandika, Yanga imetolewa kwa dhuluma, punda afe mzigo wa bwana ufike, ndio unavyoweza kusema kwa matokeo haya haramu ambayo Mamelodi wameyapata. Yes, wameshinda kwa penalti, lakini hawakupasa hata kufika huko. Aziz Ki alishanyonga na kamba mnazi. Yanga wanapaswa kulalamika CAF kwa mwamuzi CAF, hata kama hayatabadilisha chochote, lakini rekodi ikae sawa, na ikibainika walau waamuzi watahukumiwa. Unakataaje bao la namna hiyo? Mduara the wall cycle umevuka mstari. Jobwel Gongowazi, sina nachowadai wanangu. Good team spirit, mature attack award performance, teamwork, fantastic communication etc. Mlistahili kuendelea na mashindano, waamuzi wamewadhulumu. Hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, akitoa ujumbe kwa Yanga akidai kwamba Yanga walistahili kuendelea na michuano hii katika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Goli la Aziz Ki limekataliwa na limezua mjadala katika mitandao mbalimbali ya kijamii.